Kitabu cha Exodus, Kutoka, kitabu cha Kutoka 33, Exodus chapter 33 verse 14 and 15. Exodus chapter 33 verse 14 and 15. Kutoka 33 mstari wa 14 na 15. Na ninaomba niweze kusoma kwa Kiingereza kisha baadaye tutasoma kwa Kiswahili. And he said, my presence shall go with thee, and I will give thee rest. And he said unto him, if thy presence go not with me, carry us not up hence. Kama uko hapo ama nisome? Wacha nisome. Akasema, ama uko hapo? Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hili neno. Hili ni neno ambalo Musa walikuwa wanazungumza na Mwenyezi Mungu. Na Musa kusema kweli alikuwa anamjua Mwenyezi Mungu. Alikuwa amejua nguvu zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa ameona makuu yakitendeka kwa sababu ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikumbuka akiwa pale kwenye mlima wa Sayuni, alikuwa anachunga kondoo na aliona moto, na kwenye ule moto sauti ya Mwenyezi Mungu ikamnenea na ikampatia kazi ya kufanya. Akaambiwa atoke aende, na kule alikuwa anaambiwa aende, huko ndiko kulikuwa na maadui zake, maana alitoka Misri kama ameua, na wakati alipoua akatoroka. Na sasa Mwenyezi Mungu anamnenea baada ya miaka 40, anamnenea na kumwambia arudi kule, maana kazi yake iko mahala pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona uwepo wake Mwenyezi Mungu, maana aliona kijiti chake ambacho alikuwa amekitumia miaka mingi kulinda na kuchunga kondoo kikifanyika kuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akakishika tena na kikawa tena kijiti. Akaona uwepo wake Mwenyezi Mungu wakati aliona bahari ya Shamu, the Red Sea, ikigawanyika na njia ikifanyika. Kwa hivyo huyu hakuwa mgeni na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Alikuwa anajua kabisa Mwenyezi Mungu ako na nguvu na ako na uwezo, na ukitembea na uwepo wa Mwenyezi Mungu hakuna jambo lililo gumu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua nyakati zingine tunapitia kwenye hali mpaka unashindwa utafanya namna gani. Nataka kukupatia nguvu, nataka kukutia nguvu. Ukitembea na uwepo wake Mwenyezi Mungu hakuna jambo itakuwa ngumu mbele zako. Kama Mwenyezi Mungu alimfanya Musa aweze kutoka, unajua alikuwa na shida nyingi sana. Huyu jamaa alikuwa amekaa kwa muda mrefu sana bila kuongea. Na imagine alitoroka akakaa akaenda kwa wageni na kadhalika, mpaka sauti yake ikabadilika, akawa stammerer. Pale mbeleni wakati alikuwa soldier, maana Moses was a trained soldier, alikuwa trained kule Misri. Wakati huo hata Biblia inasema kwamba he was a perfect orator, ni mtu ambaye angenena, lakini taabu na shida zikamfanya apate kigugumizi, akawa hawezi kuongea. Mwenyezi Mungu akampatia suluhisho kwa yale yote ambayo alikuwa mbele zake, ili aweze kwenda na afesi Farao, na huyo Farao aweze kuachilia wana wa Israeli. Kwa hivyo Musa hakuwa mgeni na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Alikuwa anajua ukiwa na Mwenyezi Mungu kwenye safari utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo alipotumwa na akaambiwa aondoke na aende, hakuangalia nyuma. Alijua Mwenyezi Mungu amenena, na kwa hivyo ninaenda. Na akaenda na akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaweza kuchukua Wanaisraeli.
Huwa na imagine vile walivyoanza safari na vile walianza kwenda. Unajua hata ile sinema ya Ten Commandments haitoagi vizuri. Maana una imagine hapa kulikuwa, ukiimagine ni watu wanaenda, kuna wagonjwa, kuna wamama wajawazito, kuna kondoo zinaenda, kuna kuku zinaenda, kuna ng'ombe zinaenda. Una imagine the whole community sasa, hiyo safari wanapoenda haikuwa rahisi, lakini nguvu akawapatia uwezo, wakaweza kutembea na kwenda. Lakini kule nyuma wakaanza kuona maadui, Mungu akaweza kuwapigania. Kitu ya kwanza akatengeneza barabara kwenye bahari ya Shamu, na walipoweza kuvuka na kuenda kwenye ile ng'ambo nyingine, bado kuna kitu kizuri kilionekana, kwa sababu kwenye kila challenge walipata chakula kikakosekana. Mwenyezi Mungu alikuwa anapeana suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. So neno letu asubuhi ya leo wapendwa, ni kuhakikisha ya kwamba tukisimama na Mwenyezi Mungu, tukitembea na uwepo wake, hakuna jambo, hakuna pahali tutakwama. Challenges zitakuja, shida zitakuja. Wanaisraeli walipata challenges. Kuna nyakati walipitia kwenye wilderness, kukawa na nyoka ambao walikuwa wanawauma. Hiyo ilikuwa ni changamoto, kama vile tulisema Sunday iliyopita ya kwamba kuna mawimbi yatatukuta. Mawimbi hayakosekani, mawimbi hayatakosekani, lakini kwa kila wimbi Mungu ana suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una imagine kitu kilitengenezwa, chombo kikatengenezwa kinakaa nyoka, watu wakiangalia inakuwa ni dawa. Mungu anaweza tumia kitu chochote na kinaweza kuwa suluhisho ya shida ambazo unazopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ikafika wakakosa maji, wakalilia maji, huu hatuna maji. Mungu akapeana suluhisho. Wakati mwingine ikawa ni chakula. Na imagine kwenye wilderness ni kama desert hivi. Kwenye desert watu wanapitia, watu wengi wako na ng'ombe, wako na mifugo, wako na watoto, hawana maji, hawana chakula, chakula ikakosekana. Na hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakuweza kusuluhisha, kwa sababu uwepo wake ulitembea pamoja na Wanaisraeli. Na hiyo ndio topic ya siku ya leo, kutembea na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Tunapokubali kutembea na uwepo wake Mwenyezi Mungu, hakuna jambo litakalotushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata iwe ni hali ya kukosa. Maana kama wakati huu, kipindi hiki tunapitia kwenye hali ya kukosa. Kama vile Wanaisraeli walikosa vyakula, wakakosa chakula, wakakosa maji. Hiyo hali tunapitia kwenye hiyo hali. Lakini tunapotembea na uwepo wake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atajidhihirisha kwa njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ungeimagine Mwenyezi Mungu anaweza fanya mvua ya chakula itoke mbinguni inyeshe, na waambiwe kazi yao tu ni kwenda kuokota. Baada, kwa sababu uwepo wake ulikuwa na wana Israeli. Because the presence of God was with them, they could be able to eat. Kwa sababu uwepo wake ulikuwa na wana Israeli, wangeweza kuamka asubuhi na waokote mana na wakule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati walisema tumechoka na mana, maana ni starch, tunataka balanced diet. Mwenyezi Mungu akanyesha, kukawa na mvua wa chakula kilikuwa kinakaa nyama, ili Wanaisraeli wawe na balanced diet. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lipi unalolipitia ambalo Mwenyezi Mungu hawezi suluhisha? Uwepo wake ndio tunastahili tuombe aweze kuwepo kwenye maisha yetu, na ataweza kuwa suluhisho kwa mambo yote ambayo tunayopitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapenzi yetu, tuna mapenzi, kuna kitu kilicho ndani yetu, kuna mapenzi yetu, kuna kile tunataka, na nyakati tunapo feel kukipata, wakati mwingine tunaona kama Mungu hayuko pamoja nasi. Mimi nataka kukuhakikishia mpendwa ya kwamba kama uwepo wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe, chochote unachohitaji utaenda kukikamata. Ni wakati, Bwana Yesu asifiwe sana, ni wakati haujafika, ni wakati haujatimia, lakini chochote kilicho kwenye mioyo yetu, chochote ambacho tunachokiwaza, chochote ambacho Tunakiomba kiweze kutimia, Mwenyezi Mungu ataenda kukitimia. So long as tunatembea na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa ninaangalia kuhusu hii mambo ya presence of God, the divine presence in our heart, the divine presence in our lives. Wakati nilipokuwa naangalia, niliona ya kwamba Wanaisraeli walikuwa wanaona uwepo wake Mwenyezi Mungu wakiona moto. In fact, Old Testament inaongea kuhusu a pillar of fire. Wakati walitoka Misri wakielekea kwenye promised land, kulikuwa na a pillar of fire. That pillar of fire ilikuwa inawamulikia sababu walitembea usiku na mchana. So nyakati za usiku, the pillar of fire ambayo ilikuwa imetoka kwake Mwenyezi Mungu ilikuwa inawaongoza na walikuwa wanaona uwepo wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo pillar of fire pia ilikuwa inawalinda kutoka kwenye adui. Unakumbuka wakati wa Misri, jeshi la Wamisri ilipowafuata na walikuwa wanataka kuwashambulia, the pillar of fire ilisimama katikati ya wana Israeli na Wamisri. Wamisri hawangeweza kufikia Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo the pillar, huu moto, sijui pillar ni nini kwa Kiswahili, nguzo la moto lilikuwa la kumulika, la kuwaonyesha njia na pia ya kuwalinda. Ilikuwa ya kuwalinda kutokana na adui yeyote ambaye angeweza kuwafikia. Kitu cha pili ambacho mwenye presence of God ilikuwa inaonekana ni the pillar of cloud. Cloud. Cloud ni mawingu. Unajua walikuwa wanapitia kwenye hali yenye joto. Ukipitia kwenye hata hapa sasa, huku joto ikiwepo, kukiwa na joto, uambie utembee kutoka hapa ukielekea tuseme kwa mfano sehemu kama Isinya, unatembea kwenye joto, utaumia sana na hii joto. Na unajua hawa Wanaisraeli walikuwa wana cover a very long distance. So Mwenyezi Mungu, presence of God, uwepo wake Mwenyezi Mungu ulionekana na wingu. Kuna wingu lilikuwa linawalinda na hawakuwa wanachomeka na jua kila pahali wakienda. Hata Mwenyezi Mungu alikuwa anaonyesha njia kupitia hii wingu mchana na kupitia nguzo la moto. So walikuwa wanajua njia sio hii, Mwenyezi Mungu anataka tupitie. Bwana Yesu asifiwe sana. So it was also a source of direction. Na today, wapendwa, kama tukikubali presence of God in our lives, if we are to fully open up our hearts na tukubali God's presence in our life, Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia. Mwenyezi Mungu atatudirect. Maana kule wakati mwingine tunataka kwenda, sio kule Mwenyezi Mungu anataka tuende. Bwana Yesu asifiwe sana. So God will show us the direction. That pillar was showing the Israelites the way. Na walitembea, walitembea, Mungu akawalinda, Mungu akawaongoza mpaka walipofika chini ya Mount Sinai. Walipokuwa pale kwenye Mount Sinai, likasimama. In fact ilikuwa inasimama. Ikisimama ikatae kwenda, walikuwa wanajua Mwenyezi Mungu anataka tupumzike. Ilikuwa ni hali ya pumziko. So the pillar, the wingu, the pillar of fire ilikuwa pia ya kuwapatia pumziko. Mungu anaelewa nyakati zingine tumetembea sana, nyakati nyingine tumechoka sana, anatupatia hali ya pumziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupatia pumziko. Wakati mwingine tunasumbuka sana na hii akili tulipewa na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine akili inatusumbua. Maisha yangu itakuwa namna gani? Sijui kesho itakuwa namna gani? Sijui hii hali itakuwa namna gani? Tunakosa pumziko. Lakini tunapoitisha uwepo, the presence of God, tunapokaribisha Mwenyezi Mungu kwenye maisha yetu, he provides rest. Bwana Yesu asifiwe sana. He provides that rest in Jesus name. So nyakati zile Mwenyezi Mungu alikuwa anajidhihirisha uwepo wake na hizo hali mbili, na wakatembea na wakaendelea wakiwa wanamuona Mwenyezi Mungu, na ikisimama wakajua ni wakati wa kupumzika, alafu ikiendelea wanajua ni wakati wa ku move on. So the presence of God was always with them mpaka wakati walipo disobey. Kudisobey ni kukosa kumtii. Wakati walikosa kutii Mwenyezi Mungu, lile wingu Na ile umeita nini? Nguzo la moto, the pillar of fire, zikaondoka, they disappeared. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma, hatuna wakati, ukisoma Exodus chapter 31 na 32 inaelezea vile Wanaisraeli walikosa kumtii Mwenyezi Mungu. Na ni wakati ambapo Musa alienda juu ya mlima, akaenda juu ya mlima, na alipoenda kwa nyakati, Wanaisraeli wakaamua waanze kuabudu miungu mingine. Na wakati walianza kuomba miungu mingine, lile wingu na ule moto ukawaondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana tusikose kutembea na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Maana wakati tunaondoka kwenye uwepo wake, kuna mambo mabaya ambayo hutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati the presence of God ilipoondokea Wanaisraeli, shida zilianza mahala pale. Kuna mambo yalianza, attacks zilianza. Ukiangalia kutoka hapo, in fact nimeweka list ya mambo ambayo ilianza kwa Wanaisraeli ambao pia hufanyika maishani mwetu wakati tunaamua kutotii. Kitu ya kwanza, attacks. Attacks. Watu tunaanza kuface attacks. Tunaanza kuface, tunaanza kushambuliwa na maadui, maadui wa magonjwa, maadui wa hali mbalimbali. So walipata attacks. They were conquered. Walivamiwa na kuchukuliwa kama mateka na wakapelekwa Babylon. In fact, hiyo safari ilianza hapo. Na wakawa ni watu sasa, usipomtegemea Mwenyezi Mungu, kuna nguvu za giza ambazo zinakushambulia na zina take control. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule mji ambao walikuwa wanauheshimu sana, kuna mji ambao Wanaisraeli wanauheshimu mpaka leo. Huo mji unaitwa mji wa Israeli, mji wa Jerusalem. Mji wa Jerusalem umejengwa mara ngapi? Umejengwa I think mara mbili. Mtu wa kwanza kujenga mji wa Jerusalem na kuweza kushinda alikuwa Daudi. Alikuwa Daudi. Alafu mtoto wake Solomon akatengeneza hekalu. Na hii hekalu ikawa ndio the presence of God. Watu Wanaisraeli walikuwa wanaona hekalu ya Israeli, wanajua Mwenyezi Mungu yuko mahala pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Eventually Nebukadnezar ambaye alikuwa ni mfalme wa Babylon akaja akaibomoa yote. Na hii ilikuwa ishara kwamba Mungu haishi kwenye jengo. Mungu haishi kwenye jengo. Mungu huishi kwenye nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati watu wanakosa kutii yule ambaye wanafaa kutii, basi Mungu huwa anaondokea. Na kwa hivyo Yerusalemu ikashikwa, ikavamiwa, ikaachwa ikiwa kwenye hali ambayo ile tunasemaga ruins na Kiingereza. Sijui Kiswahili tunahitaji ruins. Yani viti, yani jumba zilikuwa zimejengwa zote zikabomolewa, ikabaki vile. Na watu wote wengine wakauawa, wengine wakachukuliwa na wakaenda kwenye exile, wakapelekwa Babylon, wakaenda kuishi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo hufanyika tunapokosa kutii Mwenyezi Mungu, our destiny gets destroyed. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile Mwenyezi Mungu alikuwa ametupatia, kile Mwenyezi Mungu alituunda na akatuambia utakuwa hii, utafanikiwa kwenye hii. Tunapokosa kusimama na uwepo wake Mwenyezi Mungu, kinakuja kinashambuliwa na kinakuwa destroyed. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ilifanyika kwa hawa Wanaisraeli. Hata the Ark of the Covenant ambayo ilikuwa ni sheria zile ambao Musa alipewa kwenye mlima wa Sinai, ambao iliandikwa na mkono wake Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu zilipotea. Zilipotea. Sheria za Mwenyezi Mungu zilipotea. Kuna watu wengine wanasema kwamba zilichukuliwa na Wanababiloni. Lakini I like the school of thought ile wanasema kwamba the Ark of Covenant ilichukuliwa na iko hapa Afrika. In fact ilichukuliwa na mama mmoja wa huku Ethiopia ambaye alikuwa amemtembelea Solomon, na akaichukua akatoroka nayo na akaja nayo Ethiopia. There is a school of thought ya kwamba the Ark of Covenant is with us. Ninafurahia hiyo kwa sababu mimi ni Mwafrika, na ukisikia kitu kiko hapa in our neighborhood unasikia kwa kweli Neno la Mungu liko area area, na ni vizuri tu kumwamini na kusimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama ambaye alikuwa anaitwa the Queen of Sheba alienda kumtembelea Solomon, na inasemekana kwamba alichukua the original Ark of the Covenant, maandiko ile original, sijui wakaacha kama wameandika fake, ile original wakabeba wakaja nayo, na walipofika iko kwenye vitabu, na walipofika Ethiopia wakaambiwa jeshi inawafuata kwa sababu ya kile wamebeba. Na inasemekana kwamba the Queen of Sheba aliambia hawa watu wake, "Chukueni hii sanduku muende kwenye ule mlima ambao uko na snow cap," sababu ukiwa Ethiopia unaona Mount Kenya from that side, "muende mfiche huko hapo nje." So kama that school of thought ni kweli, basi ina maana the box is just next door. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo sisi tunastahili kuwa wa kwanza kuamini Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama iko Mount Kenya, kama iko Mount Kenya, na nafurahi kwa sababu ya Mount Kenya, jabu history ya Mount Kenya inasema kwamba iliitwa vile kwa sababu ya mzungu fulani alikuwa anaitwa Dr. Krapf. Akaja akakutana, sijui kama ni Dr. Ni Chief Kivoi na Wakamba wenzake, akauliza, ule mlima unaitwaje? Sasa kwa Kikamba unaitwa Kenya, Kenya, si ndio inaitwa? Sasa yeye akaandika kwa kitabu Kenya, Kenya. Kwa hivyo hata nchi yetu Kenya origin ilitoka huko Ukambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu ya ule mlima ambao unaitwa Kirinyaga. So hivyo mkisikia watu wa mlima, watu wa mlima si wa Kikuyu. Watu wa mlima ni wale ambao in fact kutoka Ethiopia kuteremka hivi, hiyo ndio watu ambao tunaweza sema wale ambao walikuwa wanaona huo mlima, na kweli huo mlima ni presence of God. Bwana Yesu asifiwe sana. So what am I saying? Ninasema kwamba sheria zake Mwenyezi Mungu zilipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hatutembei na the presence of God, wakati tunajiachilia kwa dunia, tunajiachilia kwa dunia na tunakosa kutembea na uwepo wake Mwenyezi Mungu, hata sheria za Mwenyezi Mungu zinatuondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana service ya kwanza tulipokuwa tunaambiwa kuhusu holiness, na tulipokuwa tunaambiwa kuhusu salvation, no, niliona kama ni misingi ya Ukristo, na wale ambao wanatoka kwenye presence ya Mwenyezi Mungu, utakatifu unawaondokeaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaoni aibu tena, wanaanza kufanya mambo ya aibu aibu, maana wokovu umewaondokea. Because when the law is out of our lives, tunakuwa watu wa dunia na maisha yetu yanabadilika. Kile tulikuwa tunaheshimu kinakuwa kitu ambacho hatukiheshimu tena. Tunakuwa watu wa kutenda mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Sheria ya Mungu ya Roho. Maana Kristo alipokufa msalabani alituletea sheria ya Roho Mtakatifu. Roho anatunenea, Roho anatufanya tuelewe ni lipi tunastahili kufanya maishani. So tunapoondoka kwenye uwepo wake Mwenyezi Mungu, hata Roho, hata sheria ya Roho inaondoka ndani yetu, na tunaanza kuwa watu wa dunia. Tunaanza kuwa watu ambao hatuogopi kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu atusaidie ili tukae kwenye the presence of God, maana tukikaa ndani yake, sheria ya Roho Mtakatifu itaendelea kutulinda, na kila wakati Roho wa Mungu atakuwa anatuongoza kwenye hali ya utakatifu, kwenye hali ya kushinda, kwenye wokovu, kama vile tuliambiwa kwenye first service that those two things are very key, ya kwamba tutafute utakatifu wake Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Niliwaambia hii ni kitu kigeni. Wale ambao wanapokea utakatifu ni wale ambao wako tayari na wanazama ndani ya Kristo Yesu, na Mungu anawabadilisha, na wanapozama ndivyo Mungu anaendelea kutenda kazi juu ya maisha yao. Nikawapatia mfano na Kiingereza. Mimi kwangu Kiingereza ilinisumbua sana, ilisumbua sana, lakini baada ya kufanya exercise na kujaribu kukiongea, nikajikuta ninaweza kukiongea. Na vivyo hivyo ndivyo hali ya utakatifu inaendaga, maana sisi tumejengwa na mwili, na mwili unapenda sana kufanya maovu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapompokea Bwana Yesu, tunaendelea kujikaza, kukaza kamba, kukaza kamba, kutafuta utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kuzama pole pole na eventually tunajikuta tunatembea na utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Na tunapotembea na utakatifu wake Mwenyezi Mungu, tumeambiwa kuna vitu vitatu hatutakosa. Ya kwanza ni ile hali ya our generation itakuwa ya kubarikiwa. Kizazi chetu kitakuwa cha kubarikiwa. Na ya pili tuliambiwa ya kwamba mali na fedha tutakuwa tunajaribu kuzifagia ziondoke, nazo zinaendelea kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunajua mali na pesa, fedha na mali ni zake Mwenyezi Mungu. Na tukaambiwa siri ya kuzifanya zidumu maishani ni kuwa waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanapokeaga pesa nyingi sana, lakini inakuja kwa muda mfupi inatoroka. Lakini wale wanazama ndani yake Mwenyezi Mungu hawakosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakosi, zinaendelea kubisha hodi kama vile zilikuwa zinabisha kwake Abraham. Abraham alikuwa mwenye mali, zilikuwa zinaongezeka. Vile vile Solomon. Solomon pamoja na kwamba aliomba apewe hekima, pia hiyo hekima iliambatana na utajiri. Akawa na utajiri mwingi sana. Nasemekana hata kwake dhahabu zilikuwa ziko kila pahali, ziko kila pahali kwa sababu ya kumwamini. Mpaka wakati sasa mwishowe alianza kubadilika. Alisikia, inasemekana alianza kubadilishwa na wake zake. Na alipoanza kubadilishwa na wake zake, uwepo wa Mungu ukaanza kumuondoka, na ndio maana hata ufalme wake uligawanyika mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu atusaidie tuwe tukiwa ndani yake, tukiwa kwenye uwepo wake, tutakuwa na mali, tutafanikiwa maishani. Na ya tatu tumeambiwa hata maisha yetu, we shall live long. Maisha yetu tutaishi maisha marefu, hatutakuwa watu wa kukufa haraka. Maana the promise of God is that we should live long. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata magonjwa yaje ya aina gani hayatatutingiza. Najua wakati corona iliingia, kulikuwa na rumor kwamba Africa, more than 3/4 of Africa watakufa. I think that was the target. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu Afrika ndio ilipoteza watu wachache sana ukicompare na the world. Ukiangalia kama Asia, India, ukiangalia Europe, kwanza area ya Greece, watu walikufa wengi sana. Lakini Afrika ndiko wachache sana waliuawa na ugonjwa wa ukimwi, wa corona. So hata magonjwa yaje ya aina gani, Mwenyezi Mungu atatufanya tuweze kuishi maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tunapambana na Ebola. Ebola na ni kitu ambacho kimeingia kwa vitu vikiingia kwa siasa, wanasiasa wanaipelekaga na huko. Yaani kuna wakati wanasiasa wanaongea wanapeleka na huko. Lakini ukweli ni kwamba Ebola iko hapa jirani. Ukisikia iko Kongo, chances ya kufika Kenya ni rahisi sana wapendwa. Iko na Uganda tayari ishafika. Kwa sababu mawasiliano, nilikuwa naambiwa na mtu, mawasiliano ya wa Kongo na Uganda ni mingi. Biashara ya Kongo na Uganda iko juu sana. Iko juu sana. In fact watu wengi, matajiri wengi wa Kongo wamenunua mashamba Uganda, wamesettle Uganda kwa sababu Uganda kuna amani. Wamesettle huko. So una imagine wanaenda wanarudi. So Ebola imeingia. Na kama imeingia hapa next door Uganda, si hata huku inaweza ingia. Lakini the assurance. Wachana na hii mambo ya hiyo kitu wanatengeneza nyaburu na nyuki. Assurance ya Mungu ni kwamba tukiwa waaminifu mbele zake tunaenda kuishi maisha marefu. Hatutatingizwa na Ebola, hatutatingizwa na magonjwa ambayo yanakuja, bali tukimwamini na tukizama ndani yake Mwenyezi Mungu atatupatia kinga na tutaona vizazi na vizazi katika jina la Yesu Kristo. So tumetaja njia mbili ambayo Wanaisraeli, the presence of God was realized in those two ways. Eventually tukisoma Numbers, kama utaweza kunitumia kitabu cha Numbers 15, Numbers chapter 9, presence of God ilionekana kwenye Nyumba ya maombi ambao wana Israeli walitengeneza. Numbers chapter 9 verse 15.
Verse 15 inasema, na siku hiyo maskani iliposimamishwa, lile wingu likaifunika maskani, yaani hema ya kukutania.
Okay, hata ukifikia hapo inatosha. Wingu. Na ukienda hapo chini utaona moto, moto. Moto ukaonekana. Kulikuwa na moto, kulikuwa na wingu. Kwenye ile nyumba walijenga ya maombi. Kiingereza inaita the tabernacle. Kuna presence of God ambao ilionekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna presence of God inaonekana. Siku ya leo the presence of God inaonekana kwa imani zetu, maana Yesu anaingia ndani yetu na anafanya kazi akiwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba hekalu, John chapter 2 verse 19 inasema kwamba hekalu itaenda kuwa destroy. Ile hekalu ilijengwa upya na ilijengwa na King Herod ya mwisho, na ilikuwa kubwa na ya kufana sana. Hiyo hekalu ilienda kubomolewa, ilibomolewa. Chapter 2 of John verse 19 to 21. Yesu akatabiri na akasema kuna hekalu itaenda kubomolewa na yeye ataenda kuijenga na siku tatu. Sio kama umefika hapo.
John 2 verse
John chapter 2 verse 19 to 21.
inasema, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha.
Hallelujah. So Yesu ndiye hekalu. Yesu asifiwe sana. Ile hekalu ya zamani ambayo ilikuwa inaabudiwa na wana Israeli, na kwa kweli ilikuja kuvunjika, ilikuja kubomolewa. In fact in AD 70 hiyo hekalu ilikuja kubomolewa. Lakini Yesu alikuwa amesemaje? In 3 days nitakuja kuijenga. Kwa hivyo the presence of God today is realized in Jesus Christ.
Amen.
Yesu Kristo aliyekufa na siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio hekalu ambayo tunayoiamini kama Wakristo, na tunajua ya kwamba yeye ni hekalu inayodumu. Anaitwa Emmanuel maana alikufa na akafufuka siku ya tatu, na yeye ni Mungu pamoja nasi. In other words, yeye ni Emmanuel. John 12, kama utaweza kusoma, nataka kuna verses ambazo ningependa tusome kidogo kidogo. John 12 inaelezea vile hekalu ya Yesu Kristo inaingia kwetu sisi. John 12:23. John 12:23 and 24.
Nasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Haya. Chembe ya ngano, grain, a grain of wheat. Chembe ya ngano ikianguka kwenye udongo, huwa mambo mawili hufanyika. Ikianguka kwenye udongo, kitu ya kwanza ndio iweze kufufuka na kukua, lazima kwanza ikufe. Na hapa alikuwa anatabiri kuhusu kifo chake, ya kwamba Yesu lazima afe msalabani, na atakapokufa msalabani atafufuka siku ya tatu, na ufufuo wa Yesu Kristo utaleta wokovu kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile hilo chembe la ngano linapoanguka linakufa, alafu lina germinate. Sijui germinate inaitwaje kwa Kiswahili? Linamea. Likimea ni kuchipuka, linachipuka na kumea na kugrow na kuwa mti mkubwa, na ule mti mkubwa unapata mbegu, si mbegu, tunaweza niseme Grains, very many grains. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is multiplication ambayo inatokana na kifo cha mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Alikuwa anasema wokovu unaanza na mimi, na kutokea hili chembe la hili ngano, wengi wanakuja kupokea wokovu, wengi wanakuja kuzaliwa. Kwa hivyo the presence of God inatokana na Yesu Kristo, yule ambaye aliyepanda wokovu juu ya maisha yetu. Kwa hivyo leo hatutegemei wingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hatutegemei ati tuone nguzo la moto.
Nguzo.
Leo tunategemea Yesu Kristo, maana Biblia inasema ya kwamba tunapopokea Bwana Yesu, Kristo anadumu ndani yetu, Kristo anakaa ndani yetu, na Kristo ndiye uwepo wake Mwenyezi Mungu, na anatuwezesha tufanye mambo yote. Hakuna kitu kinakuwa kigumu kwa wale wote wanaomwamini Yesu Kristo, maana Yesu Kristo yuko ndani yetu.
Amen.
Yesu atatuwezesha hali zote tunayopitia. Hakuna hali ambayo ni ngumu mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kanisa la Catholic. Unajua Catholic ndio ilikuwa kanisa la pili baada ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Kanisa la kwanza lilipoundwa lilikuwa linaitwa Orthodox, Greek Orthodox. Alafu Roman Catholic ikaingia. Na Roman Catholic iko huko, tuko nayo area. Na mimi sio wale wana Pentecostal ambao wanapigana na Catholic. Mimi na reason ni kwa sababu ninaelewa ya kwamba Catholic was the second church. Na kwa sababu ilikuwa ya pili, haya makanisa mengi, unajua hata kwenye Ukristo kuna ile revival inaenda ikienda. Ilianza Catholic, ilianza Orthodox, Catholic, ikaja Protestant movement. After the Protestant movement ikaja Pentecostal movement. So Catholic, nataka tuangalie tu Catholic kwa sababu wengi wetu tumetoka kwenye Catholic. Wana Catholic mambo yote wanafanyaga kwa mafumbo, lazima uyaone. Kwa mfano, ukienda kanisa ya Catholic unakuta msalaba, na msalaba kabisa umewekwa mahala pale. Sijui kama kuna kanisa ya Catholic ambayo haina msalaba. Sidhani. Na msalaba ni very important kwao. Very important kwao. Kuna maji, hata kuna kanisa nilienda hapa Kasarani, nikakuta hata kuna maji. Naona kuna msalaba, kuna wametengeneza Mary, no, an image ya Mary mama wa Yesu hapo, Maria, anaitwa Maria wamemweka hapo na kuna maji hapo. Naona wakiingia kanisani wanakuja wananawa kidogo, wanaingia ndani. Watu wanasema kwamba wanaabudu miungu, lakini kwangu mimi sioni miungu. Kwangu kuna kitu ninaonaga. Ninaonaga unajua Ukristo pahali ulitoka. Kama sasa unaona presence of God. Presence of God ilikuwa inaonekana na moto. Watu walikuwa wanaongozwa na moto na wingu. Ni kitu wanaona na macho. So kutoka hapo sasa the second church, ile kanisa ilipoanza, lazima watu wangeonyeshwa waone na macho yao kwamba kuna Maria. Kuna Maria. Mimi sioni kama ni miungu. Of course ni vibaya kuabudu miungu mingine, lakini mimi naonaga ni ile hali ya kuleta watu karibu na kuwafanya waelewe ya kwamba Yesu alikuwa amezaliwa na Maria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwamba Yesu alikufa msalabani, wanaweka msalaba. Wanaweka msalaba. Na kwamba kuna vitu vingi sana unaona. Unaona hata Yesu amechorwa, amekaa hivi, huku pande kumewekwa nini? Vile alivyosulubiwa msalabani. Siko watu unaweza sikia Wakristo wengine wakisema kwamba hii ni mimi kwangu sionai kama ni miungu. Ni njia ya kukapsha watu na kuwafanya waelewe ya kwamba kuna kitu kilifanyika ndio wokovu uweze kupatikana. Yesu alisulubiwa. Mimi sipiganagi na wao. Sipiganagi na wao. Mimi nasema ni watu hawaelewi ya kwamba kule tumetoka generation Waisraeli lazima wangeona na macho, waone presence of God, moto huko hayuko. Kama moto hakuna hayuko. Kama wingu halipo hayuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So generation sasa unaona sasa kanisa la kwanza ambao ni Catholic, tuseme ni generation ya kwanza, lazima na wao wangetembea na vitu wakionyesha. Wao hata wanafanyaga mambo practically. Kama kuna wiki wanasemaga ni ya majivu. Wiki ya majivu, watu wanaenda kwa father, wanapakwa majivu. Wale mtoka Catholic mnaelewa.
Unapakwa sijui maana yake ni gani, lakini hii ni kitu practical. Ndio unapopakwa unasema hey, yes, nimepokea, kwa sababu ya kule tumetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini as generation moved on, faith, imani inaendelea ku develop, na Protestant movement ilipoanza, kuna mambo mengine Protestant churches waliachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuachana nayo haimaanishi wale wanaendeleza kwamba wanafanya vibaya, si wametoka huko. Ni kama kuanza kumlaani baba yako mlezi kwa sababu alikuwa anavaa blanketi. Unamlaani, hakukuwa na nguo wakati huo, alikuwa anavaa blanketi. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni generation, ni development. Na ukiangalia the first Protestant churches kama vile sihubiri kuhusu makanisa, lakini nataka tuelewe the reason, the presence of God, ya kwamba saa hii iko ndani ya Kristo na huyo Kristo ako ndani yetu, anatawala akiwa ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the development sasa imetoka kwenye kuona moto. Sasa Catholic unaona sasa kuna vitu wanafanya tuna walaani, lakini si ni ile hali ya kushika watu na kuwafanya waweze kuelewa Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao walikuwa the first Protestant churches kama vile Anglican Church, mambo ya majivu bado wanaendelezaga. Iko nayo. Kama vile hata Lutheran, I think majivu iko. So hakuna. So ni development. Tunapofika kwenye watu wa Pentekoste, sisi watu wa kiroho tunaelewa ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, na kwa hivyo tuko na nguvu na uwezo wa kufanya mambo, maana Mwenyezi Mungu uko ndani yetu na ndiye anayetuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapa hakuna hali ya kuchallenge, ya kusema hawa wanafanya vibaya wala nini. Kitu ni uelewe kwamba our stage iko hapa na kwamba Kristo Yesu presence yake iko ndani yetu, na tukimwamini tunajua tuna uwezo ya kutenda mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kitabu cha Acts chapter 2, hapo ndipo the presence of God inakuwa illustrated na moto. Acts 2 verse 1. Juu kama uko hapo unaweza tusomea tu kidogo, maana wanafunzi wa Yesu baada ya kuachwa na Yesu, kuna uwepo wake Mungu ulionekana kwenye vichwa vyao. Hebu soma.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haya, hiyo sasa I think hiyo sasa ina fulfill everything ya kwamba Wakristo wa kwanza, acha niite Wakristo, maana this was the first group of Christians. Wakristo wa kwanza walikuwa wanafunzi wa Yesu, na hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wameketi pamoja wakiwa kwenye hali ya kuabudu, na uwepo wake Mwenyezi Mungu ukawaingia na ukawajaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo ulitoka kwa kile kilichoonekana na macho ya binadamu, ambayo ilikuwa ni moto. Wakaonekana mioto kwenye vichwa vyao, na huo moto ulipoonekana kwenye vichwa vyao, eventually ukaingia ndani yao, na Roho wa Mungu akaingia ndani yao, na wakaanza kuongea na ndimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wapendwa, uwepo wake Mwenyezi Mungu uko ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu ambao anatuwezesha tuweze kutenda mambo kupitia kwa huyo Roho. Wengine wanaongea na ndimi, wengine wanatoa unabii, wengine wanafanya mambo ya uponyaji, maana Roho wa Mungu kupitia Kristo Yesu, kifo cha Yesu Kristo Yesu ametupatia nguvu na uwezo wa kutenda makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapodumu ndani yake Kristo, tunaposimama na yeye, tunapotembea na yeye, Mungu ametuashua kwamba tuko na nguvu, tuko na uwezo, tutafanikiwa, tutaweza kusonga mbele Kwa sababu Roho wa Mungu ako ndani yetu. Kristo Yesu, wale Biblia inasema kwamba wanapomkubali Bwana Yesu, Kristo Yesu ako ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuko na nguvu, tuko na uwezo wapendwa. Uwepo wetu tunapomwalika Mungu akae ndani yetu, tunapotembea na utakatifu, tunaposimama na utakatifu, Mungu anatupatia uwezo ya kutembea na kutenda mambo tukiwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu atusaidie tukae ndani yake, maana makuu tutaenda kutenda. Tunaweza ona wakati huu tukiwa chini na tuwe tunashindwa, tutainuka lini? Hakuna mtu ambaye hajiulizagi hilo swali. Kama uko chini kifedha, kila mtu anajiulizaga, Mungu, nitainuka lini? Nitapata hii lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu hawatoshekagi. Ukiangalia wale wako kule juu bado wanatafuta. Na kuna mtu anaweza kusema mimi nikipata pesa kama ile iko na Uhuru, siwezi tafuta tena. Mimi nakwambia nikipata kama ya Ruto, siwezi tafuta tena. But the truth is, the more you get, the more unatafuta. Vile unavyopata unaendelea kutafuta. Mtu haridhikagi. Bwana Yesu asifiwe sana. I think ni vile tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi ni watu wa kutembea, sisi ni watu wa kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. So hali unaweza kujikuta uko hali ya chini na uko unashindwa, nitafika huko lini? Nitapata hii lini? No, na ukijiachilia kwake Mwenyezi Mungu at his own time, at his own time ataweza kukuinua, ataweza kubadilisha hali, mambo yake yanaenda kwa utaratibu na huwa anatenda at his own time. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka mimi ni one of the victims ambao kuna wakati nilikaa bila kazi. Nikawa nauliza Mungu, sasa nitapata kazi aje? Naenda kugonga gonga, yani kuna pahali nilienda kuuliza kazi, hao ambao nilikuta wakaniambia, wewe unafaa kutuajiri, you are overqualified, wewe ndio unastahili kutuajiri. Nikamwambia wacha kuongea kuhusu kuajiri, mimi natafuta pesa, uniajiri. The qualifications you have. Na sikupata kazi wapendwa. Nilikuwa nimetoka Tanzania, nilikuwa najaribu kutafuta, nilikaa nikaishiwa na pesa wapendwa. Nikaishiwa na pesa, nikawa nalala kwa ndugu zangu, ninalala table room kwa sababu pesa zimekosekana, kazi imekosekana, naenda ofisi nakosa, mpaka wakati at the right time Mungu akafungua mlango na nikaweza kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kupatia assurance, wacheni tutembee na uwepo wake Mwenyezi Mungu, na at the right time God will come and he will do great things in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tunaongea kuhusu kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza la Soul Harvester ilikuwa Murang'a, lakini ya pili, the branch ya kwanza Nairobi ilikuwa Dandora. Na members wa kanisa hilo la Dandora walikuwa hawana kitu. Kwa hawana kitu. In fact, Bishop alikuwa ananiambia ni yeye tu alikuwa na pesa. Yeye tu. Na mimi najua ni yeye tu kwa sababu wengi kama vijana kama 10 washamaliza service, wote walikuwa wanatembea pamoja na yeye, wanaenda kwake nyumbani, wanapikiwa. Bishop alikuwa anapika sufuria kama ya mama. Unajua sisi tumezaliwa tukiwa wengi, tumezaliwa tukiwa 12. Alikuwa na masufuria makubwa, si yake, ni ya wapendwa. Alikuwa ananunua viazi na gunia kwa sababu wapendwa ni wengi. Unajua wapendwa wa mlima wanapenda viazi, so anapika kitoweo cha mlima cha viazi na kaugali, wanakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ilikuwa ngumu. Kuna kipindi ilibidi waondoke kwenye kanisa ambao walikuwa wamepanga, wakaenda kwa kiosiki. Sikupenda, ni mwanzo, but at his own time God elevated that church. At his own time hao ambao walikuwa hawana wakafanyika matajiri. In fact wale walianza na Bishop leo wote, kuna wengine hata wako majuu. Na wakati ule walikuwa kwenye hali ambayo ni ya kutatanisha. In fact ni kitu ya kukutia nguvu that your present time should not control We should not determine what God has planned for you. Unaweza jiona uko chini sana, unaweza jiona kama unajaribu hii inakataa, but at all God's own time, ukikaa kwenye his presence, at his own time, he will reveal what he has planned for you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So tukae kwenye uwepo wake, na wakati wake ataweza kukuja na ataweza kubadilisha hali yako, na hata kile umekosa sasa hivi Mwenyezi Mungu ataenda kukuletea, ataenda kupatia hatima, maana yeye ndiye alitengeneza hatima, ndiye alitengeneza destinies zetu. Wakikuyu wanasemaga ati mtoto akizaliwa kama amefunga, unajua mtoto anazaliwa kama amefunga nini, ati utajiri wake unakuwa hapo hapo. Kwa hivyo in other words, unapozaliwa your destiny unakuwa nayo, lakini kitambo ufike kwenye destiny kuna barabara unapitia, zingine ni za kukuandaa. Kuna watu wanastahili wapate maandalizi zaidi kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka kuna watu tulimaliza shule na wao, immediately wakapata kazi, immediately wakawa matajiri na kadhalika. Wengi wetu tumetaabika wapendwa, tumezunguka, tumeenda huku na kule na kadhalika. So safari ya maandalizi inaweza kuwa ndefu, lakini kaa, the siri ni kaa kwenye uwepo wake Mwenyezi Mungu.
Amen.
And at his own time atakuja kudhihirisha kile alikuwa amekupangia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukae kwenye huo uwepo wake. Nguvu na nguvu zote ni zake. Chochote ambacho ametuahidi ataenda kutimiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi ni wakati gani. Shida zetu ni wakati mwingine tunataka kuambia Mungu, tunataka kumuonyesha tunataka hii njia. Kazi yetu si kumuonyesha, kazi yetu ni kukaa ndani yake na kumkumbusha ya kwamba tunahitaji baraka zake. Kaa ndani yake na Mwenyezi Mungu atatengeneza barabara, atatengeneza njia. Zingine zinafungukaga ambazo hatukuwa tunatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na eventually zinakuwa ni njia ya kutufikisha kwenye hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu alikuwa ananiambia hataki kuchekelea watu kwa sababu ya corona, lakini corona ndio ilitengeneza hatima yake. Imagine wakati watu wanagonjeka, yeye ndiye aliinuka. Unajua situations, Mungu anaweza create situation. Of course watu wataumia, lakini kati ya wale wanaumia aweze kuinua watu wake na kuwafanya waweze kukamata kile ambacho aliwapangia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikatai kuongea kuhusu Ruto, lakini kuna kakitu nilijifundisha kwa huyu mtu. Unajua alikuwa anaitwa takataka na takataka hapa na pale wakati akiwa deputy. Alikuwa ana, of course sijui ni kwa nini alikuwa anaambiwa, mimi si mwanasiasa. Utafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine zinakaa funny, lakini eventually you find yourself there. Inaweza kuwa ni kama ni kitu ambacho kinakaa. Kuna watu hata huwa wanavamiwa na vitu. Kama mtu mmoja alikuwa ananiambia ati wezi walikuja wakawavamia. Unaona? Kwenye ile hali ya kuvamiwa wakaibiwa vitu. Wakaenda kuripoti. Kwenye ile hali ya investigation ndio alikutana na yule mtu ambaye alimshika mkono, akamwambia pole, umepoteza, pole sana, kuja nikuonyeshe njia ili uweze kupata kakitu. At least umepoteza vitu, nitakuonyesha jinsi ya kupata. Eventually akaikamata hatima yake. So there are many ways. Kile ambacho tunastahili kufanya ni kuzama na kukaa in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukikaa in the presence of God, Mwenyezi Mungu hatatuacha. Mwenyezi Mungu atatubariki, atatuinua. Kama Israeli wakati walikuwa wako kwenye uwepo, Mungu alikuwa anaonekana. Hata sisi ambao tumeokolewa na Bwana Yesu, tukizama na tukae in the presence of God, na tukatae mambo ya ukora, tukatae mambo ya dunia, kwa kweli uwepo wake Mwenyezi Mungu utavuta hatima zetu na tutaweza kupokea in Jesus mighty name. So naomba tuende mbele zake Mwenyezi Mungu. Wacha tumwambie Mungu, tumepitia hali ngumu, tumepitia hali ambayo hatuelewi, tumepitia hali zingine ambazo zina uchungu, Tumepitia hata kwenye hali za kukataliwa, tumepitia hali zingine ambazo hatuzielewi, tukitumia akili zetu hatuelewi, lakini Baba tusaidie tukae kwenye uwepo.